Baada ya muda mrefu kutokumsikia mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kutoka Tanzania katika ubora wake ambao wengi na mashabiki pia walimzoea na uwezo wake wa kuachia nyimbo ambazo zilikuwa zinapendwa na watu wengi, lakini pia kubarikiwa kutokana na hizo nyimbo ambazo amewahi kuzitoa msanii huyu wa genre ya muziki wa gospel au aina ya muziki wa gospel anaitwa Goodluck Gozbert. Mtumishi mmoja kutoka hapa Tanzania ameibuka na kuzungumza kwa kuwapa madini waimbaji ambao pia inaonekana hawajapotea, wasimame vizuri na huduma zao. Na maneno yake mchungaji huyu yanaashiria kabisa kwamba kuna namna Goodluck Gozbert aliingia kwenye maagano ambayo binafsi ni makosa kiumungu au ni makosa kwa upande wa kidini. That's why ikampelekea yeye kutokuonekana tena kwenye tasnia ya muziki wa gospel. Ingawa sisi tunamfahamu Goodluck Gozbert alikuwa ni producer, alikuwa pia ni msanii wa gospel, lakini pia kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava alikuwa ni moja kati ya msanii aliyekuwa anakaa chini anawaandikia mistari waimbaji mbalimbali akiwemo Nandy. Pia ni moja kati ya msanii ambao alibahatika wino wa Goodluck Gozbert kubarikiwa katika nyimbo zake. Unaona? Sasa wengi wamekuja kudoubt kuhusiana na kupotea kwa Goodluck Gozbert, mpaka sasa hivi haonekani. Nyimbo pia ambazo tulikuwa tunafahamu zamani au kipindi cha nyuma alikuwa akizitoa na zinakuwa ni baraka kwa wale mashabiki zake, lakini pia zinakuwa ni mafundisho kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia. Siku hizi hatuoni tena. Na mara ya mwisho kabisa Goodluck Gozbert ilikuwa ni Aprili 1 mwaka 2023 kuachia extended playlist yake, yani EP yake ambayo pia aliipa jina la Ushindi EP. Maona, na hii EP ilikuwa na takriban nyimbo sita. Moja ilikuwa wimbo wa kwanza ulikuwa unaitwa Kina Muuma, wimbo wa pili ulikuwa unaitwa Kimya Kimya, wimbo wa tatu ulikuwa unaitwa Sikupanga, na wimbo wa nne ulikuwa unaitwa Usinipite. Wimbo wa tano ulikuwa ni Winner Remix, na wimbo wa sita na wa mwisho kwenye hii EP ya Ushindi ya Goodluck Gozbert ilikuwa inaitwa Melody. Umeona? Sasa ni moja kati ambayo wengi sana wanakuja wana doubt na kuuliza hivi Goodluck Gozbert mpaka sasa hivi yuko wapi? Na moja kati ya post yake ya mwisho kabisa kwenye, ukiingia pale kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, ni moja kati ya post ambayo inaashiria kabisa kama Goodluck Gozbert yuko wapi na nini ambacho kinaendelea yeye huko alipo. Umeona? So mimi nimeitafuta hapa nikakuta ni post ya mwisho ni ya Mei 12 mwaka 2024, ambao pia ni maneno fulani hivi ambayo ilikuwa ni dedication kwa mama yake. Anasema, mama yangu ni zawadi iliyonitangulia kutoka kwa Mungu. Mama ni taji nililovikwa kabla ya heshima yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Nampenda sana na namtakia heri. Na hiyo ndio ilikuwa post yake ya mwisho. So wengi wamekuja wanauliza Goodluck Gozbert yuko wapi? Ule ushindi na mambo yote ambayo aliyafanya kwa ajili ya muziki wa gospel, lakini pia kwa tasnia ya sanaa hapa Tanzania, yuko wapi mpaka sasa hivi? So ukiingia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kama vile umestack, yani followers hawaendelei, ni kama kuna namna fulani hivi wapo tu waliokuwepo tangu kipindi cha nyuma, kwa sababu ana followers zaidi ya 900,000, umeona. Lakini pale ukiingia kwenye YouTube channel yake ana subscribers zaidi ya 700,000 mpaka sasa hivi, ikiwa na takriban video 46 kule ambazo ameziupload. So ukiingia kule utaelewa. Na moja kati ya ngoma ya kwanza kwenye moja kati ya YouTube channel yake hii ni ngoma ya Acha Waambiane. Of course imetoka miaka 9 iliyopita ikiwa na zaidi ya views milioni 2. Na moja kati ya wimbo ambao ulimtambulisha zaidi Goodluck Gozbert na wengi tukamfahamu ni ule wimbo unaitwa Ipo Siku. Ni miaka 8 imepita, ina views milioni 16 mpaka sasa hivi pale kwenye YouTube channel yake. Mimi binafsi kama Mvuvi wa Burudani nimeomba nikuulize wewe ambao unatazama video hii, unadhani nini ambacho anakipitia Goodluck Gozbert? Labda huenda mchungaji huyu pia naye ameweza kutoa maoni yake kwamba kuna maagano ambayo Goodluck Gozbert aliyapitia au aliyapatanisha pamoja na huko ambako alienda kupatana, ndio maana mpaka sasa hivi hatumuoni. Aidha labda nyota yake imeshuka au imekufa kabisa. Nini maoni yako? Naomba uweke comment yako hapo chini. Mimi naitwa Moi Msarafu, Mvuvi wa Burudani, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.